Karibu sana dada Andaliwa, na hongera sana kwa kumaliza mkataba wako.
Asante, asante.
Ulipangiwa kazi wapi?
Kigamboni.
Kigamboni.
Mm.
Ehe, vipi umemaliza salama?
Namshukuru Mungu nimemaliza salama.
Bosi wako hajataka muendelee?
Ametaka.
Ehe, sasa wewe una mipango gani?
Mipango yangu mimi hapana.
Hapana, nataka kuendelea na kazi.
Nitaendelea na kazi lakini sio kwake.
Ah, unataka sehemu nyingine. Okay. Nini changamoto gani imekufanya hutaki kwa bosi wako jamani?
Changamoto zipo kwenye kazi, zipo.
Zipo za kazi eh? Ehe. Of course hamna kazi ambayo haina changamoto.
Changamoto zipo.
Changamoto zipo kila mahali. Na angalau hata hongera uliweza kukaa ukasema umalize mkataba.
Nimevumilia sana.
Ulivumilia. Hongera. Na wewe yani ndio maana nikasema mwanzoni wakati naanza na kuongea na nyinyi nikasema kuna wadada ambao ni waoga. Waoga wa changamoto, waoga wa kazi. Maana hata ukimsikiliza dada Lili anasema alipofika, alisema hapa sitoboi. Lakini akaendelea kujipa moyo, kujipa moyo, mwaka huu umeisha.
Ndio. Mm.
Na we pia naona uliona changamoto lakini ukaona umepambana sana.
Nilipambana sana sana.
Hongera sana dada Andaliwa, na mimi nakutaka nikuhakikishie. Yaani nyie wawili kwa yani lazima ufanikiwe. Ukiendelea na hiyo huo moyo. Unajua kuna zile changamoto unaona nahatarisha afya yangu eh? Labda kama ni sehemu unapigwa, ni sehemu ambayo unaingiliwa kwa nguvu, yale mambo ya lakini kama ni zile changamoto tu za kikazi, zile yani zinavumilika na unatakiwa uzivumilie.
Mm. Mm. Eh, ndio.
Sijui unaelewa eh?
Mm.
Ili uweze kujifunza, kwa sababu saa nyingine tunashindwa kuelewa kwamba zile changamoto ndio zinatuimarisha, ndio zinatujenga. Yaani kuna sehemu ukifanya kazi ukitoka hapo ukienda sehemu nyingine, yani unakuwa umepiga hatua kubwa sana kiujuzi, kwa sababu kuna mahali ulikuwa.
Mm. Sana
Mimi sehemu niliyofanyaga kazi nilijifunza kitu kikubwa sana kuhusu ufugaji wa kuku, kwa sababu yule mama alikuwa mfugaji na nilikaa pale miaka hiyo miwili, na mimi ndio nilikuwa mfugaji mkubwa wa zile kuku, na ni mabanda yenye kuku, banda moja lina kuku 500, mabanda yako 5, na kila wiki tunauza kuku. Nilitoka na ujuzi mkubwa sana, sema kwa sababu ule ujuzi mimi sikuwa nataka kufuga, sio kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya, lakini ningekuwa nasema na mimi naendelea na hii biashara ya mifugo, ningeweza kufuga vizuri sana sana, sababu madawa yote ya kuku nilikuwa nayajua, nilikuwa najua chakula cha kuku, vyakula vyote vya kuku nilikuwa natengeneza mwenyewe. Si unaelewa? Kwa hiyo kuna nyumba unakaa, unaweza ukawaza ni mateso kwa wakati ule, lakini baadaye ikawa ni msaada kwako mbeleni, ikakusaidia.
sana.
Wengine wanakuja hapa wamejifunza kutengeneza keki kwa sababu wanakutana na mabosi wa wajasiriamali wanatengeneza keki.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu haukimbii, unavumilia kwa sababu vitakushape, vitakuongezea ujuzi. Umeona eh? Kwa hiyo nikupongeze, angalau umeweza kukaa ukamaliza mkataba wako. Sasa labda utuambie malengo yako kwa sasa, unataka kwenda kazini moja kwa moja, unaenda kwanza nyumbani kupumzika, una mipango gani kwa hatua ya sasa?
Kwa sasa nataka niende nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Wasalimia. Nyumbani Iringa.
Iringa.
Eh.
Jamani, kwani leo hapa wote ni wa Iringa? Mbona dada Lilian Iringa, Andaliwa Iringa, Bertila naye Iringa ambaye ndio anaenda kazini. He?
Mm.
Wote wa Iringa. Aisee, safi sana. Na mabosi wengi bwana wana imani sana na wadada wa Iringa. Mabosi wengi huwa wanapenda sana wadada wa Iringa. Kwa hiyo wavumilivu eh.
Navumilia.
Sana.
Wadada wadada wa Iringa kwa kweli mabosi wengi naona wana imani nao.
Sawa.
Kumbe ni wapambanaji.
Lazima ukiruka yale mawe yale, lazima utajua umuhimu wa kufanya kazi.
Lazima upambane.
Sawa sawa. Basi dada Andaliwa, mi naona kikubwa kwako ni wewe uende ukapate break, unaenda kusalimia ndugu.
Nataka kumsalimia mtoto, nataka kusalimia wazazi.
Wazazi wako wapi? Una mtoto eh? Ana umri gani?
Yuko ana miaka 7 sasa hivi.
Kwa sasa ana miaka 7. Yuko na bibi yake na babu na dada yako wewe, na wazazi wako kivyao.
Yupo na dada. Ndio. Wazazi wapo Iringa.
Na dada,
Yupo Tanga.
dada yuko Tanga. Kwa hiyo utaenda Tanga alafu uende Iringa.
Ndio.
Ukimaliza ndio unarudi.
Nikimaliza nikipumzika ndio nitarudi.
Unarudi hapa kuendelea na kazi. Safi kabisa.
Mm.
Safi tena, naomba jamani mkawe mabalozi eh. Yaani muwe mabalozi wa kituo cha Wadada Center. Si umeona sisi mfumo wetu uko tofauti.
Ndio.
Eh? Sisi tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba yani sio tu ule mambo ya udalali wa chukua dada nenda. Sisi tunataka wadada ambao tunaweza kuwafungua hata kifikra, waweze kujijenga. Yaani siku moja na wewe useme jamani, nilikuwa dada wa kazi lakini sasa hivi nimefika hatua fulani.
Ah,
Hayo mafunzo yote mnayapata hapa. Umeelewa eh? Sasa hivi tumekuwa wakali, lazima bosi anayechukua dada hapa Dar es Salaam aje kwenye semina na dada, kwa sababu ile semina itakujenga uweze kujitambua zaidi na kufikia ndoto zako, lakini pia itakusaidia namna ya kuweza kufanya majukumu yako vizuri kwa bosi. Umeelewa eh? Kwa hiyo wewe unayerudi uhudhurie semina, kwa sababu kwenye semina sijawahi kukuona.
ndio. Ah, mbona nimekuja?
Kweli?
Mm.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili ndani ya mwaka mzima. Haya, sasa ukirudi unakuja kila mwezi, kila mwezi.
Eh, mara mbili.
Sasa hivi tumeongeza nani zaidi, tunataka kuona wadada wanapata msaada. Unajua ukiwa na sehemu ambayo inakujenga kifikra, umeona, inakuongoza vizuri, inakumbuka kujenga hatima yako. Unajua unapokuwa kwa bosi, si bosi unatakiwa umfanyie tu majukumu yake.
Mm.
Nani wewe anakukumbuka wewe kwamba una hatima yako na wewe una ndoto zako, unazifikiaje, umejipangaje? Kwa hiyo unapokuja kwenye semina inakuwa tu sio kwa ajili ya bosi peke yake, sio kwa ajili ya kukusaidia wewe kumsaidia bosi peke yake. Hiyo ni moja, lakini ya pili, na wewe unatakiwa ufike mahali, kwa sababu mimi si nilikuwa dada wa kazi, sasa hivi nina shughuli zangu kama hizi. Nataka wadada wote wanaopita hapa wasiishie tu kuwa wadada wa kazi milele.
Mm.
Yaani unafanya kazi za nyumbani, unachoka, unarudi kwenu, unarudi tena kwenye kazi za ndani, unachoka, unarudi kwenu. Sasa utakuwa unafanya shughuli gani? Mi nataka dada ambaye anatoka kwenye kazi ya nyumbani, anapanda hatua nyingine, anaenda hatua nyingine, anaenda yani kadiri siku zinavyozidi kwenda, umri wako unaongezeka, lakini na kipato chako kinaongezeka na shughuli zako za biashara zinaongezeka. Sasa haiwezi katokea tu kama unakaa tu hivi.
Mm.
Kama tu ni kufanya tu kazi ya nyumbani huku kwenye ubongo upate maarifa mapya, hutakuwa, ndio utabaki hapo hapo. Sijui unaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio system yetu hiyo. Ndio maana mimi nawasisitiza wadada kwamba jamani, na mimi nilikuwa dada wa kazi. Yaani kuambia hivyo ni kwamba nawapa ile hamasa. Ha jamani, kama dada Joyce naye alikuwa dada wa kazi, kwa nini mimi nishindwe na mimi kuanza yani unapata ile na wewe hamasa fulani ya kujipambania, kwa sababu unaona kuna mtu ambaye alipambana na amefika mahali, kwa nini mimi nisifike? Sisi tunaelewana jamani, ndio malengo yetu. Kwa hiyo naomba niwatakie kila la heri. Wewe unaenda kupumzika, haya uende ukapumzike, umsalimie mtoto, wazazi, urudi. Dada yangu Lilian, nenda huko, kama ni kazi yako, biashara yako, Mungu akaibariki. Na hivi tena sasa hivi umemjua Mungu zaidi, hakikisha unamweka Mungu mbele, mtangulize Mungu mbele, ili hiyo mbegu yako ambayo unaenda kupanda kwenye biashara izidi kuongezeka, isiende kuishia huko. Sawa eh? Haya,